Leo tumekuja kukabidhi vifaa hivi ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa ule utaratibu au maelekezo ya kiilani ambayo nataka kila halmashauri kupitia makusanyo yake ya ndani itenge asilimia 10 kwa ajili ya kwenda kwenye vikundi vya walemavu, wakina mama na vijana. Na sisi halmashauri ya Chalinze mpaka kufikia mwezi huu wa sita tumeshatumia zaidi ya shilingi milioni 810 kwa ajili ya kupeleka katika vikundi hivyo ambavyo tumevielekeza. Sasa kwetu sisi leo ni siku nzuri, siku muhimu sana kwa sababu tunaendelea kusaidia makundi haya na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuneemeka na uwepo wa halmashauri yao au makusanyo yanayotokana na halmashauri hii. Sasa hii sio mara ya kwanza kwa halmashauri ya Chalinze kugawa vifaa na magari. Mara ya kwanza tuligawa gari kwa kikundi cha wajasiriamali pale stendi ya Msata, na wale vijana wanaendelea vizuri, na kutoka kwao kule, kutoka kwenye ile mafunzo ya Msata ndio vijana hao wa Mandela nao pia wameona kwamba nao wana uwezo wa kuwa na kichombo kama hichi. Lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja kwamba hivi vifaa vitolewi ili vijana waende. Iko pia nafasi ya kupewa mafunzo juu ya jinsi gani wataendesha miradi yao na jinsi gani watahakikisha miradi hiyo wanaisimamia vizuri ili iweze kuwa na tija na faida kwa watu wote au wanachama wote wa kikundi hicho. Hakikisheni wanachalinze wenzangu, hakuna nyumba itakayoharibika kwa sababu ya chanjo. Serikali yetu imejiridhisha kwamba chanjo zilizoletwa ni chanjo zinazofaa kwa matumizi, na ndio maana leo hii mtu wa kwanza kuchomwa amekuwa yule anayeongoza uelekeo wa nchi, Mheshimiwa Rais. Sisi tuliobakia huku, ndugu zangu, tukipata nafasi ya kuchanja tuchanje, lakini Rais amesisitiza kwamba jambo la kuchanja ni nini? Jambo la pekee. Kwa hiyo wewe ukiamua kuchanja chanja, ukiamua kukataa kataa. Lakini mimi kama mbunge wenu nataka nikwambieni ndugu zanguni, kinga ni bora kuliko tiba. Twendeni tukachanje tutakapopata nafasi ya kuchanja, wanachalinze. Msisubiri haya maneno ya watu wanaokaa Dar es Salaam huko ambao washashiba tayari wanataka kutuletea sisi mambo ambayo sio. Ndugu zangu, kutoka Kibindu mpaka ufike Msoga pale, Msoga kwenyewe ukute napo wagonjwa labda hakuna. Manake pale unaweza kufika pale kama wagonjwa ndio wako 100 na mitungi yenyewe sio tuna mingapi mpaka saizi DMO. Sasa ufike pale uambiwe na DMO kama mitungi iko mitano kwa sababu hatuna ugonjwa huo huku, utaumia bure. Chini ya mwenyekiti wetu hapa tumeendelea kujidhatiti kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ambayo tumejipangia, lakini pia maelekezo ambayo tunaendelea kuelekezwa na viongozi wetu, lakini pia ndani ya ilani yetu na maelekezo ya kazi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.